Mizozo ya kijeshi duniani.
Naam, hiyo ni Ocheretino.
Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka.
Ocheretino ya Ukraine ilikuwa inagombaniwa na sasa Ocheretino rasmi iko mikononi mwa Urusi.
Asante.
Si unaiona mwana mizozo? Lakini ndiyo mzigo mpya huyo wa Urusi umechukuliwa toka mikononi mwa NATO, umechukuliwa na Urusi. Ndiyo ya ni kazi mpya hiyo ya Urusi. Si unaona? Lakini haya ndo mafanikio ya Urusi, haya ndo wanayoyatafuta kule Ukraine. Na sasa kwa taarifa yako, kuna mji mwingine unaitwa Chasov Yar. Chasov Yar uko karibu na Bakhmut. Kumbuka jina hilo Chasov Yar. Kumbuka jina hilo Chasov Yar. Kumbuka jina hilo Chasov Yar. Inaingia mikononi mwa Urusi kesho kesho tu. Hali inazidi kuwa tete nchini Urusi. Ni RT News Agency wanaripoti kwamba huo mji mwingine wa Ukraine umeingia mikononi mwa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wanaendelea kupata mafanikio huko Donbas na wameteka kijiji muhimu cha kimkakati cha Ocheretino. Kijiji hicho kiko kaskazini mwa Donetsk. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Katika taarifa ya Jumapili, wizara hiyo ilisema kundi la wanamapambano la Urusi limekomboa kijiji hicho na kukirudisha na kukiweka mikononi mwa Urusi. Wao wanasema wamekikomboa, lakini wamekichukua. Walikuwa hawajawahi kukikalia kijiji hicho. Kijiji hicho kimechukuliwa baada ya mapigano makali ya vita. Ocheretino iko umbali wa kilomita 25 tu kaskazini magharibi mwa mji wa Avdiivka. Si unaikumbuka Avdiivka? Lakini Avdiivka ni mji uliotekwa na Urusi na kuchukuliwa moja kwa moja juzi juzi tu. Ni mji ambapo vifaru vingi sana vya Marekani vilitekwa. Vile vifaru vya Abrams vilitekwa toka katika mji wa Avdiivka. Wa Ukraine walikimbia, NATO walikimbia, wakaacha mji ule. Mji huo wa Avdiivka ulichukuliwa na wanajeshi wa Moscow mnamo mwezi Februari, na kutokea Avdiivka sasa ni Ocheretino imeangukia mikononi mwa Urusi. Ndiyo ndo mafanikio ya Urusi hayo. Ripoti za awali zilidokeza kwamba vikosi vya Urusi viliteka sehemu ya kusini ya Ocheretino walipokuwa wakisonga mbele kwenye njia ya reli ya ndani. Kwa sababu ya miundombinu yake na nafasi ya kijiografia, ilikuwa na jukumu muhimu kubwa sana katika ulinzi wa Ukraine. Hiyo Ocheretino ilikuwa ni eneo muhimu sana kwa Ukraine, kwani ilisaidia kutoa vifaa kwa wanajeshi wa Kiev. Vyombo vya habari vya Magharibi vimependekeza kuwa baada ya kuiteka Ocheretino, Urusi inaweza kujaribu kuwahangaisha wanajeshi wa Ukraine katika sekta jirani za mbele. Ni chaneli ya Telegram ya Ukraine, chaneli ya Deep, inasema kwamba kuanguka kwa ulinzi katika eneo hilo la Ocheretino kulisababishwa na hitilafu ya mzunguko. Chombo hicho cha habari kutoka Telegram kilidai kuwa kikosi cha 115 cha Mechanized Brigade cha Ukraine kilishindwa kuiokoa brigade ya 47 kwa wakati na kuacha sehemu ya mbele wazi kwa mashambulio ya Urusi, jambo lililopelekea Ocheretino kuangukia mikononi mwa Urusi, japokuwa uongozi wa kikosi cha 115 cha Mechanized Brigade umekanusha sakata hilo. Walishindwa kuwaokoa wenzao, walishindwa kuwasaidia wenzao. Ndio hivi kwa makombora yale ya Urusi, unajipelekaje kichwa kichwa kule? Mafanikio ya Urusi huko Ocheretino yalionekana kuthibitishwa mwezi uliopita pale video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha bendera ya Urusi ikipandishwa juu ya jengo la utawala katika kijiji hicho. Katika mahojiano na gazeti la Economist, Mwanzoni mwa mwezi wa Mei, naibu mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine anaitwa Vadim Skibitsky. Vadim Skibitsky alisema anatarajia Urusi itaendelea na mashambulizi yake huko Donbas, akibainisha kuwa Kiev ilikuwa ikijitahidi kupigana lakini haina silaha za kutosha. Vadim Skibitsky, huyu naibu mkuu wa shirika la ujasusi la Urusi liitwalo GUR, alisema kwamba ukosefu wa silaha uliwaangusha. Alisema kwamba siku zote Warusi wanajua kwamba mwezi wa Aprili na Mei unakuwa ni wakati mgumu sana kwa Ukraine kwa sababu ya kucheleweshwa silaha, sababu ya kucheleweshwa kwa misaada kutoka Magharibi. Pia Vadim Skibitsky alipendekeza kama ilivyonukuliwa kwamba labda ni suala la muda. Amekiri kwamba ni suala la muda kabla ya Chasov Yar, ngome nyingine ya juu ya Donbas, kuanguka kama ilivyoanguka Avdiivka. Chasov Yar iko mbali na Artemovsk. Hiyo Artemovsk ndo inajulikana kama Bakhmut kule Ukraine. Si unaikumbuka Bakhmut? Lakini hiyo Bakhmut ni eneo la mapigano makali sana ya mwaka jana. Baada ya Bakhmut ndo tulienda mpaka Avdiivka. Baada ya Avdiivka tumeenda mpaka Ocheretino, na sasa tunatoka Ocheretino tunaenda mpaka Chasov Yar. Ndio matukio ya hivi punde kwenye uwanja wa vita yanakuja baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kusema mnamo Aprili kwamba wanajeshi wa Moscow walikuwa wanathibitisha mpango huo katika mzozo huo na kurudisha nyuma vikosi vya Ukraine. Mapema mwezi huu, waziri wa ulinzi alisema kwamba Ukraine ilipoteza wanajeshi 111,000 mwaka huu peke yake, yaani tangu mwezi wa kwanza mpaka huu sasa mwezi wa tano, Ukraine inakadiriwa kupoteza wanajeshi 111,000. Ndiyo habari iliyopo ni Ocheretino. Imeshachukuliwa na Urusi, ni Ocheretino imeshaangukia mikononi mwa Urusi. Sasa tunaenda Chasov Yar. Chasov Yar. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.